Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI Selemani Jafo amewaagiza wakurugenzi wa serikali za mitaa kutoa mafunzo kwa mameya na manaibu meya na wenyeviti wa halmashauri yatakayowawezesha kusimamia fedha za miradi ya maendeleo. Jafo amesema mafunzo hayo yatasaidia halmashauri kujua taratibu na sheria za utendaji kazi katika halmashauri na kuondoa suala la ubadhirifu, wizi na upotevu wa fedha za umma katika halmashauri nchini. Mwandishi wetu Shaban Kwaka kutoka Dodoma ana taarifa ifuatayo.
Chuo cha Serikali za Mitaa Hombolo Manispaa ya Dodoma imekuwa ni taasisi ya kwanza kutembelewa na naibu waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI Selemani Jafo, ikiwa ni miongoni mwa taasisi zilizoko chini ya Ofisi ya Rais TAMISEMI. Baada ya ziara, Waziri Jafo akatoa agizo la kwanza kwa mkurugenzi wa TAMISEMI anayeshughulikia serikali za mitaa.
Tunachokifanya hapo, tunaangalia mustakabali wa fedha ambazo wanaenda kusimamia hawa watu. Najua haya mafunzo inawezekana mwaka 2016 wote utaisha, mafunzo hayajakamilika kwa madiwani wote, inawezekana. Lakini hawa watu wawili, mwenyekiti wa halmashauri na makamu wake, waletwe hapa Hombolo kuja kupata dozi. Hii timu hii iwape dozi ya kuwapika jinsi gani waende kusimamia halmashauri zao. Na hasa katika sehemu kubwa ni swala zima la usimamizi wa fedha, kwamba watapoondoka katika halmashauri gani ni vitu gani vya kipaumbele waende kuzisimamia halmashauri nani na rasilimali zote, hasa mapato. Maana ndio mabadiliko yanapatikana. Kwa hiyo mabadiliko haya ni lazima hawa watu wakwenda kusimamia mabadiliko lazima wapate dozi hapa.
Moja ya sehemu alizofanikiwa kupita ni zahanati ya chuo. Hapa napo amekutana na mapungufu katika swala zima la vipimo muhimu.
Katika sehemu zetu ya kituo chetu cha afya pale hatuna x-ray machine wala hatuna ultrasound. Mjamzito anapokuwa mjamzito lazima kuna kile kifaa cha ultrasound watu waangalie. Mvipate kwa haraka ili mradi watu wetu hapa angalau jambo la msingi. Sababu naangalia ule umbali kutoka hapa mpaka katika hospitali yetu ya Dodoma ni mbali sana. Kilomita 45, angaikie usafiri, ni kazi kubwa sana. Kwa hiyo angalia ni jambo la kipaumbele cha haraka.
Tatizo la maji ni miongoni mwa matatizo sugu yanayosumbua taasisi nyingi za elimu nchini. Chuo cha Serikali za Mitaa Hombolo nacho kimo.
Sasa kwa sababu tuna miundo mbinu mipya tumeijenga, ukianzia pale kituo chetu cha afya na ukianzia maeneo mbalimbali ya mabweni, maeneo mbalimbali. Mkuu wa chuo kupitia kitengo chako cha mipango, naomba muhakikishe kwamba katika maeneo haya ya chuo najenga matenki makubwa, underground tank, ili mradi maji yote yanayotoka katika majengo yote yaingie katika underground tank. Maji yale yatasaidia katika huduma mbalimbali katika maeneo yetu ya chuo.
Awali, mkurugenzi wa serikali za mitaa Kalisti Luanda ameeleza kwa ufupi majukumu ya chuo, huku mkuu wa chuo Emmanuel Gibai akilia na changamoto lukuki zinazokikabili chuo hicho.
Tunakitazama chuo hiki kama ni sehemu muhimu sana, moja kwanza ya kujenga uwezo kwenye mamlaka ya serikali za mitaa kwa maana ya kutengeneza wataalamu, lakini vile vile kujenga uwezo kwa maana ile kuwajengea uwezo kwa maana ya skills kwenye nafasi za maafisa watendaji wa kata, maafisa watendaji wa mitaa, maafisa watendaji wa vijiji na nafasi kadhaa kama maafisa maendeleo ya jamii.
Chuo kimekumbana na changamoto mbalimbali zikiwemo sheria iliyoanzisha chuo kutoendana na matakwa na miundo ya Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi NACTE na kasi ya ukuaji wa chuo, ufinyu wa bajeti unaosababisha baadhi ya vipaumbele kutotekelezeka.
Mimi ni Shabani Kwaka, TBC, Dodoma.